Ndivyo hali ilivyokuwa katikati ya jiji la Nairobi. Mamia waandamanaji, idadi kubwa ikiwa vijana kutoka mitaa ya Kibera na Mathare, wakiandamana kumtetea waziri wa ugatuzi na mipango ya serikali Anne Waiguru. Kisa na maana ni shutuma za ufujaji wa pesa zinazomkabili na kupelekea Benki Kuu nchini kupendekeza uchunguzi kuhusiana na mamilioni ya pesa zilizolipwa kwa kampuni za kibinafsi kupitia shirika la NYS. Waliandamana wakiwa na mabango ya kumkanya Raila Odinga kuachana waziri Anne Waiguru. Hii ni baada ya Raila kukashifu utendakazi wa NYS kupitia wizara ya ugatuzi, huku akitaka waziri huyo kuchunguzwa.
Going around to get people to walk around the streets and make noise does not solve the issue. Okay? We know those tactics. They are very cheap and very simple. Tell very tired tactics. It just shows how uninventive they are. We know all those things. So we have come out very clearly and stated what transpired, and we need answers.
We are here to defend this project and to tell the nation it started in Kibera, went to Mathare, Korogocho, Kiandutu. Up to now, it's working all over the Kenya. I want to tell them this project, you can feel, you can hear, you can see it, and you can sing it.
Vijana hawa wakipinga madai kwamba hawalipi chochote kutoka kwa miradi iliyoanzishwa na wizara ya ugatuzi.
Now we have our cash, youths have been empowered, we have our money. The crime rate has reduced by 60% in Kibera. We no longer idle in the slum.
Walipongeza wizara ya ugatuzi na mipango ya serikali kwa kuanzisha miradi inayowakimu na kuwafaa maishani. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.